Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Tupo Mwanza, sehemu ambayo kuna timu mbili kuu ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania Bara, na kwa hapa kwa kuanzia tu ninaye kocha wa timu ya Mbao FC. Mbao FC ni moja ya timu ambazo zimeleta changamoto kubwa sana katika historia ya soka hapa nchini, na bila shaka ni miongoni mwa timu ambazo zinaogopwa sana katika ligi ya msimu huu. Ninaye kocha wa timu ya Mbao FC akiwa anatokea Lipuli, sasa hivi ni kocha mkuu Mbao FC, Amri Said. Amri, habari za wakati huu, mazingira umeonaje mara baada ya kuhamia mkoani Mwanza?
Mazingira ni mazuri, sio mabaya, hali ya hewa ni nzuri. Nashukuru Mungu, viongozi walinipokea vizuri na nimekaa nao vizuri, wamenitafutia sehemu ya kuishi vizuri, naenda vizuri, nashukuru Mungu, kila kitu kinakwenda sawa, napata ushirikiano wa kutosha tu kutoka kwa viongozi wa Mbao pamoja na wadau wa klabu ya Mbao FC.
Kuna utofauti, ulikuwa Lipuli umehamia Mbao.
Tofauti zipo ndogo ndogo tu, tofauti ndogo ndogo tu. Hali ya hewa ya Mbao ya Iringa ni tofauti na hali ya hewa ya Mwanza. Iringa kuna baridi kali sana, lakini Mwanza kuna hali ya hewa ya kawaida ya joto. Kwa hiyo kuna hali ya hewa tofauti mbili tofauti. Kwa hiyo kwanza nimebadilisha mazingira hayo ya hali ya hewa. Nimetoka, lakini hali ya hewa ya hapa Iringa hainisumbui kwa sababu mimi natoka Dar es Salaam nyumbani. Kwa hiyo inafanana fanana na nyumbani, lakini mazingira yako tofauti kidogo. Kule hali ya hewa baridi, huku joto, na timu tofauti. Kule kuna Lipuli, hapa nimeshakuja kwenye timu nyingine kabisa Mbao.
Chakula hakikusumbui? Maana umesema umekaa Dar, umekaa Iringa, chakula vipi?
Chakula akisumbui sana kwa sababu sisi ni wapenzi wakubwa sana wa samaki. Dar es Salaam samaki na hapa kuna samaki za Sangara, kuna sato, ziwani kabisa, wanatoka ziwani, samaki wakubwa.
Ziwa.
Tena wale samaki ambao hata serikali wanasema hawa hawatakiwi kuliwa, ndio wanatakiwa kuliwa, wako hapa. Na ni kweli naamini kabisa kwamba zile samaki zinazoliwa Dar es Salaam sio zenyewe. Hizi za hapa ndio zenyewe, kwa sababu unaweza kukuta samaki anavuka mpaka sahani, ukubwa huo. Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba kweli wale waliokuambia wasile samaki zile ni ndogo, naamini kabisa zile ni ndogo.
Amri, wewe una experience kubwa, uzoefu mkubwa katika soka la Tanzania. Umechezea Simba kipindi hiko cha nyuma, sasa hivi uko Mbao. Hatutegemei kuona kwamba mteremko kwa Simba kwa Mbao.
Hapana, nafikiri hicho hakipo. Mimi huwa napenda sana kufanya kazi na naamini kabisa kwamba taaluma yangu hainiambii kwamba mimi ni mpenzi wa timu. Hapana. Fursa mimi nikipata, hata kama kwenda kufanya kazi sio Simba, hata Yanga, mimi nafanya kazi kwa sababu mimi hiyo naamini kabisa mimi natendea kazi taaluma yangu. Taaluma yetu ya ukocha ina miko yake ni hiyo. Kocha hutakiwi kupendelea mchezaji, kocha hutakiwi kuipenda klabu kwamba unaiweka kwenye moyo. Hapana, mimi ni mfanya kazi. Sasa hivi ni mfanya kazi. Familia yangu inaishi kwa ajili ya mpira. Watu tu wanakuwa wana wasiwasi, wanasema kwamba kocha kama Fred Felix Minziro hawezi kufundisha Simba. Kwa nini? Ukimuuliza anakuambia Fred Felix Minziro Yanga akacheza Yanga. Mbona mchezaji anacheza Yanga na anacheza Simba? Kwa nini sisi makocha tunaanza kuulizwa? Wapo wachezaji ambao wanacheza Yanga na wanacheza Simba, na wanacheza Simba wanakwenda Yanga, lakini sisi makocha watu wamekuwa na dhana ya kusema kwamba kocha fulani hapana, kocha fulani huyu hapana. Sisi ni makocha. Ndio maana hata Jose Mourinho anatoka Chelsea anakwenda Manchester United, anatoka Manchester United kipindi kingine utasikia yuko Arsenal. Kwa hiyo sisi tunatengeneza, tunafuata ile taaluma yetu. Kwa hiyo tunaheshimu taaluma yetu, hatuwezi kufanya vitu ambavyo havipo watu wanavyovifikiria. Na sasa hivi napenda kwa sababu watu wataendelea, watabadilika na itafika wakati tutafikia huko, kwa sababu wawekezaji wanakuja, wadhamini wanakuja. Kwa hiyo tunakwenda kisasa zaidi. Nafikiri huko tulikotoka ni mbali, kwa hiyo tunakokwenda sasa tunakaribia kufika. Nafikiri baada ya muda tutabadilika zaidi, tutakuwa wazuri. Lakini sina dhana ya kusema kwamba eti mimi kwa sababu niko Mbao klabu ndio inakuja. Hapana. Hata tulivyokuwa pale Lipuli, sisi tulifanya kazi kwa uadilifu, kwa ushirikiano, na tulihakikisha kwamba tunakwenda kucheza mpira. Matokeo yapo ya kufungwa, lakini unaangalia umefungwa vipi. Sio kwa kufungwa eti kocha kwa kutaka, hapana. Mimi siwezi kuchukua uamuzi wa kumshauri mchezaji wangu, hapana, leo cheza hivi, cheza hivi, hapana. Hiyo vitu haiwezi kutokea na wala sifikiri kutokea. Hata kama kuna mechi inahusu ubingwa, mimi kwangu mimi sifikiri kusema kupita katika njia hizo ambazo watu wanahitaji mimi nipite kwamba eti kwa sababu nilicheza Simba, hapana. Nimecheza timu nyingi tu, lakini hizo hazipo. Napenda Maji Maji kama timu yangu nilichezea, naipenda Simba, naipenda Lipuli, lakini ninapofika kwenye swala la kazi mimi nakuwa mfanyaji kazi.
Tunaweza tukasema Amri Said wewe ni gwiji kwa maana kwamba mchezaji uliocheza zamani soka. Unaonaje Tanzania na mwelekeo wa soka kiujumla?
Tanzania sasa hivi inazidi kuinuka kwa sababu sasa hivi wachezaji wanaanza kuonekana kwamba wanapata maslahi na watu wanaanza kufuatilia mpira vizuri. Nafikiri tunaanza kusogea sogea mbele kidogo kimaendeleo, kwa sababu tulikotoka na sasa hivi ni tofauti. Zamani sisi tulikuwa tunalala kwenye guest tu. Unaingia kwenye guest kitanda, ukikuta meza unaweza kusema hiki chumba ni cha kocha nini? Choo kiko nje Republic. Lakini sasa hivi timu zinafikia kwenye mahoteli, unaona kabisa wachezaji wanapangiwa hoteli vizuri, wanapata mikataba mikubwa, wanapata posho, timu zina magari, unaona magari yanayosafiri na simu. Sisi tumepata hapa basi lipo dogo Mbao wanalo, lakini timu zingine unakuta Simba wana basi kubwa, sijui wale Singida wana basi. Kwa hiyo nasema kuna mabadiliko kidogo yanaanza kuja na wachezaji wanaanza kuelewa sasa hivi kwamba hiki kitu kina mwamko na kinasaidia, na ndio maana unakuta sasa hivi watoto wanaotaka kucheza mpira ni wengi.
Ni wengi. Taifa Stars unaionaje?
Timu ya taifa naiona haiko vibaya, inaendelea vizuri, lakini inahitaji iwe na mipangilio ya muda mrefu na inahitaji pia waisimamie kwa uangalifu, na walimu walikuwa kwenye timu ya taifa wanaelewa, wanaendeleza mipangilio ambayo wameiweka. Kwa hiyo nafikiri tujaribu kutengeneza timu ya taifa, lakini iwe timu ya taifa ambayo ya muda mrefu, kwa sababu tunahitaji tuijue timu ya taifa. Mimi sasa hivi nahitaji nijue timu yangu ya nchi yangu ya taifa, nani anacheza, fulani anasubiri, timu iko vipi. Lakini sasa kama sijaielewa timu ya taifa, kila siku mwaka unaenda sielewi timu ya taifa, haiwezi kufika popote. Lakini timu ya taifa inatakiwa ieleweke. Hata ile ilienda Lagos mwaka 82 ni timu ambayo ilikuwa inaeleweka kwamba goalkeeper atacheza Pondamali au Mambo Sasa au Maadhi, namba 2 atacheza Leopard Taso, 3 atacheza Kajole, kama sio Taso Daudi Salum, namba 4 atacheza Adolf, kama sio Adolf Salimu Amili, 6 atacheza Mkambi. Yani inaeleweka. Sasa timu ya taifa sasa hivi ina wachezaji wengi. Sasa mwalimu anashindwa, nafikiri siwezi kumlaumu, labda pengine ndio mipango yake, lakini inatuchelewesha kwa sababu national team inaitakiwa isomeke duniani, inatakiwa isomeke kwenye nchi, isomeke Afrika na isomeke duniani.
Mecky Maxime, tumetoka huko tumezungumza naye Mecky Maxime kuhusiana na swali kama hili na kusema kwamba mara nyingi kusiwepo na usimba na uyanga katika timu ya taifa. Wewe unasemaje?
Ni kweli, kwa sababu timu ya taifa sasa hivi ya Tanzania, kwanza kabla haijatangazwa, hapo wachezaji wanaamini kwamba watakuwepo timu ya taifa. Anafakia vitu vyake nyumbani, anamwambia mke wake mimi nitaenda national team. Ilitakiwa timu ya taifa watu waangalie performance, kwa sababu unaona hata hiyo timu iliyoenda kucheza huko Lagos inayokutajia, Leopard Taso alikuwa anachezea Balimi, Peter Tino anachezea African Sports, Salimu Amili anachezea Coast, Hussein Ngurungu anatokea Morogoro. Yaani wachezaji wapo na yaani unachotakiwa ni kuwasimamia, kuendeleza na kukaa. Mimi nafikiri mwalimu anapochagua jopo lake, TFF watafute watu ambao wanaweza kaenda kumsaidia mwalimu, kwa sababu lazima timu ya winning team haibadiliki. Winning team inakuwa imara. Ikishakuwa imara inakwenda. Sasa hivi timu ya taifa unaweza kukuta wachezaji 6 wako Simba, wachezaji 7 wako Azam, wachezaji 8 6 wanatoka Yanga. Hizi timu zingine 17 zinazocheza Premier, ina maana kweli hakuna mchezaji ambaye anaweza akasaidia kwenye national team akawemo. Sasa wale waliokuwepo wameweka viburi, hata kama timu haifanyi vizuri anajua ataitwa. Kwa hiyo uwajibikaji wake unakuwa hauko sahihi. Nafikiri akuzungumza vibaya mwalimu Meki, ni sahihi. Waangalie hata Kagera kuna wachezaji, hata hapa hapa wachezaji talent kabisa.
Amri Said, wakati ukicheza Simba na kwingineko, nataka kitu gani ambacho mpaka sasa unakikumbuka ambacho kina unadhani kwamba bado unakikumbuka kumbuka katika kichwa chako?
Wakati niko Simba, kwanza kabisa tuliwahi kuchukua Tusker kwa kumfunga Yanga goli 4 bila Taifa, 4-1. Pili, nakumbuka tuliwahi kuitoa klabu bingwa Afrika Zamalek ya Misri mwaka 2003. Hivyo vitu navikumbuka, lakini pia nakumbuka niliwahi kuchukua ubingwa nikiwa na Majimaji mwaka 1999, ubingwa wa Jamhuri ya Muungano.
Hiyo ya Zamalek, hem tupe ilikuwaje? Figisu wakati uwanjani, nje ya uwanja, najua kule kule Misri kule ukosi vitu kama hivi.
Figisu zilikuwepo kwa sababu wale mabwana wana makampeni sana, na ni timu ambayo ilikuwa imeshachukua ubingwa pale, walikuwa wanajiandaa kuchukua ubingwa tena kwa mara ya pili. Ubingwa pale washachukua, kwa hiyo walikuwa wanasubiri wafanye sherehe. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri wakitufunga sisi, wakitutoa sisi, ili waendelee waunganishe zile sherehe. Kwa hiyo sisi ndio Simba Sports Club ndio ilienda kuvunja zile sherehe. Kwa hiyo Figisu figisu zilikuwa nyingi, lakini tulipata support kutoka kwa wafanyakazi wa Tanzania, wanafunzi wanaosoma pale Tanzania, tulipata support na tulikuwa tuna discipline kwa sababu sisi tulikuwa tuna, unajua figisu ni nyingi, tulikuwa tunaambiwa hamna kula ovyo, tulikuwa tunakula chakula kwa pamoja, tunatoka tunaenda kununua chakula kwenye migahawa ya nje, tunarudi kazi yetu kupika chai, tunaambiwa msifunge madirisha, fungueni, tunafungua, tunalala. Yani tunakuwa makini wote kwa pamoja, tunaungana kwa pamoja. Tumehamasishana, tumefanya kazi, tulikuwa tunajituma sisi wenyewe, tunakimbia asubuhi wakati tunakaa Zanzibar, tunatoka Zanzibar Ocean tunakwenda mpaka nani kule Amani kufanya mazoezi. Tukifika uwanjani tunafanya mazoezi ya pamoja na mwalimu, kwa sababu ile yote tulikuwa tunataka, na matokeo yake kweli tukaenda tukafanyikiwa. Na tulikuwa tuna nidhamu, kwa sababu tofauti na siku hizi unaweza kukuta mchezaji kwanza wenyewe kwa wenyewe wapendani, alafu wenyewe kwa wenyewe hawaheshimiani. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia mpaka tumeweza kufanikiwa, na tulifanikiwa kwa asilimia kubwa tu wakati tunacheza Simba.
Ndio ile mechi ambayo na kama sikosei ile ilichezwa, kuna nyingine ilichezwa Taifa, Golota akafyatua bonge la shuti.
Ile mechi ilikuwa mwaka ile ilikuwa 2000 Simba na Ismailia ya Misri.
Mvua kali.
Mvua ikanyesha, ile ilikuwa mwaka 2000, tulicheza nao kwao, walitufunga goli 2-1. Tukaja tukacheza tena Taifa, tukawapiga goli 2 mechi ya kwanza, ambayo mechi goli moja alifunga Kaniki na goli lingine alifunga Shehan Rashid. Kaniki alifunga, Shehan alifunga kwa penalti. Sasa Kaniki. Sasa ile mechi mvua ilivyonyesha ikavunjika. Wale Waarabu wakafurahia sana. Nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati huo alikuwa Frederick Sumaye. Alituchukua akatupeleka mpaka nyumbani kwake, akatuambia kwamba msijali sana, mechi hii imevunjika, Simba imeshinda leo, lakini ni sawa sawa na watoto waliofanya mtihani wamepasi, alafu ule mtihani nakumbuka anaambiwa unarudiwa tena. Kwa kweli inamuumiza sana yule mtu. Leo tulikuwa tumeshinda, tumewatoa hawa, lakini tupambane, nendeni mkarudi kambini, mpumzike. Tumetoka kuloa, tumechafuka na matope na mvua, tumekaa pale nyumbani kwake. Ametuchukua pale, tukachukuliwa na gari, tukapelekwa tena kambini, tukacheza tena mechi ya pili, tukawafunga goli moja. Bahati mbaya hatukuweza kufanyikiwa, ikabidi sisi tutolewe, wale mabwana wakaendelea kwenda kucheza na Super Sport. Naikumbuka hiyo mechi.
Unaikumbuka hiyo mechi?
Naikumbuka kwa sababu hiyo mechi iliuma sana, kwa sababu kuna wakati ule kuna mshambuliaji anaitwa John Utaka ambaye yeye yuko Nigeria.
Ikauma sana.
Ni Mnigeria. Huyo mchezaji alicheza pale, akaondoka pale akaenda Lens, kacheza mechi nyingi.
Hata Super Eagles.
Kaenda Super Eagles, kacheza mechi nyingi na World Cup alicheza. Ni mchezaji ambaye alikuwa ni tishio na ni mahiri. Kwa hiyo kwa kweli siku hiyo alikuwa alituweka, yani tulikuwa tulali hata kambini. Tunawaza ni jinsi gani ya kumzuia. Alikuwa anakuja yeye, anakuja Abubakar Gresha, kulikuwa kuna mtu mwingine anaitwa Barakati. Na yani ilikuwa hatari, lakini kwa sababu tulikuwa tumesimama imara, nilikuwa na mtu anaitwa Saidi Swedi, kuna Barnabas Sekelo, kuna Kuleshi Ufunguo, kuna Boniface Pawassa, kuna Selemani Matola, kuna Steven Mapunda, kuna Joseph Kaniki, Geoffrey Mwando, Emmanuel Gabriel, Madaraka Selemani.
Hatari.
Waarabu walisimama kwa sababu watu walikuwa wako vizuri, wana mazoezi. Kwenye benchi yuko mzee wetu babu Geoffrey Sianga, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, yeye ametangulia mbele yake. Kwa kweli tulikuwa tunajitolea, alafu tulikuwa tunafanya kazi vizuri na
Okay. Boniface Pawassa, wewe mwenyewe Amri Said pamoja na Selemani Matola, mnajisikiaje sasa hivi mnazikocha sasa timu tofauti tofauti?
Faraja sana, kwa sababu wachezaji wa mpira wanatakiwa wabaki humo. Tunatoka kule ndani, tunatakiwa tubaki huku pembeni. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kujiendeleza kama hivi. Tunatoka kule kufanya kazi, sasa tunakuja kwenye benchi, tunatakiwa tujiendeleze ili tujue tunaenda kuwasaidiaje wale watu. Tukitoka kwenye benchi tunarudi tena huko juu, tunatakiwa tena tuwe huko, tuingie kwa marefali na sisi tusimamie, tuwe na mamechi makamishi na manini, sio kuondoka moja kwa moja. Lakini kitu kikubwa ni nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio inatufikisha sisi hapa tulipo, na kujiendeleza kwenda kwenye makozi manini haya yakitoka, na vilabu pia vinatakiwa vitusaidie, kwa sababu klabu kama ile Simba sisi tumechezea ina watu wengi, leo inahangaika, inatumia mahela kupeleka huku na huku, wakati mwingine wanatakiwa wanachukua makocha wao wawili watatu wanawatengeneza. Kitu kama hichi inawezekana sisi siku nyingine tukakaa pale na tukafanya kazi kama wanavyofanya kazi wale wenzetu, na zaidi ya wale pia tunaweza tukafikia sehemu tukawashinda, kwa sababu sisi tunafahamu figisu figisu hizi za mpira zinazofanyika kwenye timu zingine. Kwa hiyo nasema sisi tunachohitaji pia ni support, na sio sisi tu watatu, Selemani Matola, Boniface Pawassa, hata wachezaji wenzetu wengine. Tudumishe nidhamu katika kazi, wacheze wamalize vizuri, kwa sababu sisi tunafundisha leo, baada ya miaka 16 17 Mungu akitupa uhai na sisi tutaondoka.
Turudi katika Mbao FC. Unaionaje Mbao FC, usajili wako uliofanya umegusia wapi na wapi hasa?
Mimi nimegusa karibuni idara zote, nimeleta wachezaji wasiopungua 6 au 7, lakini nimeimarisha kwenye goalkeeper, nimetafuta, tumeimarisha golini, nimeimarisha tena katikati, Idara ya ulinzi, hata kwenye kiungo nimeongeza, na kwenye washambuliaji ndio nimeimarisha zaidi. Nimeongeza kama watu wawili, lakini nasema Mbao iko vizuri kwa sababu ilikuwa ina wachezaji ambao wako vizuri. Nilikuwa naona tu kuna mapungufu madogo madogo. Nimefanya nao mazoezi karibuni wiki 3 sasa hivi. Tunaendelea vizuri na wachezaji wako katika hali nzuri, na ninaamini hata mechi za kirafiki tutakazokuja kucheza mapungufu yatakayojitokeza ni machache, nitajaribu kurekebisha.
Msimu uliopita Mbao ilikuwa ni chupu chupu, tunaweza tukasema hivyo msimu uliopita, kwa maana kwamba kama si kushinda mechi zile za juu za wale wakubwa pia ingekupa vibaya zaidi. Wewe unaonaje msimu huu na timu zake 20, 19 na 20 ya kwako?
Ni msimu huu ni mgumu kwa sababu timu zimeongezeka, kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu, na Mbao kama Mbao mwaka jana ikucheza katika nafasi nzuri, imechezea kwenye nafasi ya chini. Mimi nasema kwamba sasa hivi tumejipanga, hilo tunalijua na wao wanalijua, na wachezaji nimekaa nao, nimeongea nao vizuri, kwa sababu katika mpira kubaki katika daraja nafasi ya chini sio tatizo kwao. Nimewatengeneza vizuri pia kisaikolojia na tayari imeshaondoka kwenye vichwa vyao, na umeona hata training wanavyocheza sasa hivi washasahau kama walikuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo najaribu kuwajenga pia kisaikolojia, kuondokana na ile dhana ya kubaki mwisho. Ule ni upepo na ni matokeo tu, kwa sababu kwenye ligi ya Tanzania utaangalia timu nyingi wakati mwingine zinafikia kwenye hali. Hata Pan Africa ilikuwa timu kubwa na ilichukua ubingwa, lakini ikaja kucheza miaka miwili ikacheza mwisho mpaka ikashuka daraja. Ukiangalia miaka 99 90 na ngapi, hata klabu ile tulichezea sisi ya Simba ilikuwa inachezea huko. Kwa hiyo ule ni upepo tu, lakini sasa hivi Simba haiwezi kufikiria kuchezea huko. Ule ni upepo tu unakuja mara moja. Kwa hiyo tayari tushalizungumza na wachezaji na sisi wenyewe tunajiandaa kuepuka tunatoka huko. Lakini la msingi kikubwa ambacho tunachokitafuta ni kuhakikisha tunapata matokeo. Matokeo ndio yatatutengenezea sisi nafasi nzuri kwenda juu katika hii ligi ambayo tunataka kucheza, ligi ambayo ina timu 20.
Ongezeko la wachezaji 7 kwenda 10 ambao imefahamika msimu huu, wewe unalionaje? Na tayari unao hao wachezaji takriban hao 10?
Mimi katika timu yangu, yani kwa mwaka huu sijachukua mchezaji hata mmoja kutoka nje, kwa sababu inategemea hao wachezaji wa nje wanakuja kufanya nini. Mimi kwenye kikosi changu naenda na wachezaji hawa hawa, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nataka kuchukua mchezaji kutoka Kongo sijui wapi, lakini baadaye ikaonekana yule mchezaji amezungumza na viongozi, lakini makubaliano yake na yetu yalikuwa kidogo kama ni ya usumbufu usumbufu, kwa sababu sisi viongozi walivyokuja kunielezea nikamwambia achane naye, kwa sababu mimi naamini wakati tunacheza sisi pia hakukuwa na mchezaji ambaye ametoka nje. Tulicheza sisi wenyewe mpaka tukahakikisha kwamba tunafikisha klabu zetu katika ngazi za juu kuweka rekodi. Hata Simba mwaka 74 wamefika nusu finali Afrika, hawakuwa na wachezaji professional. Yanga wamecheza nusu finali ya Afrika miaka hiyo, hawakuwa na mchezaji wote professional, ni wale wale kina Hassan Gobos, kina nani, kina Kibadeni huko Simba, kina nani. Kwa hiyo wachezaji wa Tanzania wakiwezeshwa wanaweza. Kitu kikubwa ni kuwaheshimu na kuwaelimisha zaidi, kwa sababu wanachokosea wachezaji wa Kitanzania ni kujielewa, kitu ambacho wanatakiwa pia tunavokaa nao sisi walimu ndio tuwajenge na tuwabadilishe kuondoka huko kuja kwenye eneo lingine, kitu ambacho hawa wachezaji wetu wa kigeni wengi wanakuwa wanacho, ndio wanachowazidi hawa wachezaji wa nini. Lakini kwenye timu yangu mimi sina nafasi tena sasa hivi ya kutafuta mchezaji wa kigeni, labda msimu unaokuja nione. Kwa mwaka huu natembea na wachezaji wa Kitanzania ambao najua wanaweza na nitawafanyia training kama inavyotakikana na watanichezea mpira vizuri, tunaamini hilo.
Uzalendo mnaujengaje uzalendo kwa wachezaji wako kuelekea katika mechi zote ambazo mnaweza mkafanya vile vizuri unavyosema wewe kupata kile ambacho mnakihitaji?
Wachezaji wangu nimewajenga vizuri kisaikolojia na nimewajaribu kuwaweka kuipenda kwanza. Kila mtu lazima apende Mbao, kwa sababu mimi mwenyewe Mbao ikifungwa au isipofanya vizuri watoto wangu wanaumia, wanalia awali, wanakaa kwenye TV awali. Mechi ikifika Mbao wanatafuta muda, lazima wakae nyumbani waangalie. Kwa hiyo wachezaji wangu nimewaingiza kwenye hali hiyo sasa hivi, wanakubaliana na mimi. Tunapopata matokeo kama ya draw au kufungwa kwao ni kama tumepoteza, yani ni kama msiba. Wachezaji wangu kusema kweli nimewaweka vizuri kisaikolojia. Hilo sina wasiwasi nalo.
Tumalizie kocha, unaonaje mashindano haya hasa yakionyeshwa mara kwa mara katika TV, yanakutendea haki ama bado kuna kitu unahitaji cha kuboreshwa?
Hapana. Uwazi ni mzuri zaidi. Hizi mechi zinavyoonyeshwa zimesaidia sana kuondoa dhuluma, kuondoa figisu figisu watu wanazozisema, marefali wako vizuri. Yaani refali sasa hivi kama akiharibika ni bahati mbaya. Lakini nasema Azam TV waendelee kuwa na moyo huu, na nasema siku ambayo Azam TV watasema waonyeshe huu mpira, mpira umekufa.
Kwa sababu tutarudi kule kule, mpira unagonga mwamba, mtu atakwambia goli. Mtu kaguka kwenye nje ya 18, mtu atakwambia penalti. Kwa hiyo kuwepo kwa Azam TV kumesaidia sana. Hizi mechi za Premier zote zinazorushwa, naomba sana muendelee kuzisimamia. Kama ni 10, hizo mechi 10 zote zirekodiwe, zionyeshwe. Hii inasaidia na inaleta hamasa kwa watu.
Tumalizie kabisa kabisa sasa ili Amri. Una kitu ambacho unapenda mbali na soka?
Mimi bwana, kikubwa sana ni kufanya ibada tu katika dunia hii, kwa sababu tunapita wote, tunakuja. Ndio maana hata ukiniuliza Amri una miaka mingapi, nitakwambia sasa hivi ni 48 au si imebakisha mingapi sijui. Kwa hiyo tunaishi kwa utaratibu wa Mungu ambao ametuwekea, kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachokipenda mimi ni kufanya ibada, familia yangu na marafiki zangu wa karibu wanaonipa support. Na kitu kingine napenda sana kazi yangu, na ndio maana nazidi kujiendeleza kadri ya siku zinavyokwenda.
Haya basi, huyo ni Amri Saidi, alitikisa siku za nyuma, beki hatari ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya Mbao FC. Tusubiri tuone nini ambacho anakifanya katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Tutegemee tatu bora bingwa.
Mimi nasema kwa sababu kwenye ubingwa bado kuna hatihati na nafasi ya tatu bora bado kwangu kuna hatihati, lakini nataka kuhakikisha kwanza Mbao inasimama vizuri, na kama nitakwenda vizuri na klabu ya Mbao, Mungu maki lazima nimtangulize, akinijalia nafikiri nitajaribu kuongeza nao mkataba, niendelee nikae hata miaka mitatu au miwili. Kama nitakaa miaka miwili mitatu, Mbao nataka nisogeze ifike hadi kwenye nafasi 4 hadi 5 za juu, lakini kwa sasa hivi najaribu kutafuta nipate at least nafasi ya 7 ya 6, tofauti na walivyomalizia nyuma, hadi ya 8 hadi ya 10 kwangu mimi itakuwa sio mbaya.
Amri Saidi huyo, nikimaliza naye hivyo.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.